Za viongozi. Vilevile polisi wamekuwa na kibarua kigumu cha kuwatawanya na kurusha vitoza machozi kwa wale waandamanaji. Hali pia vilevile kwenye jiji la Nairobi tunataka kuifahamu ilivyo. Tuungane na Francis Ode ambaye amekita kambi katikati mwa jiji la Nairobi aweze kutujuza hali ipoje, hali ipo shwari, utulivu upo au maandamano vilevile pia yanashuhudiwa kwenye sehemu hizo. Ode.
Naam, Hadia, ni kweli kwamba hali iko shwari katikati mwa jiji la Nairobi. Niko katikati mwa jiji la Nairobi katika barabara ya Standard Street, katikati ya Standard Street na Wabera. Hapa hali iko kama unavyotizama. Ukiangalia upande wangu wa pili ni kwamba magari yanazidi kufanya shughuli ya kila siku. Barabara iko shwari, watu hapa si wengi zaidi, ila watu wanazidi kuingia pole pole, lakini hatujashuhudia mtafaruku wowote wala rabsha katika jiji la Nairobi. Labda nikupeleke tu upande wa pili. Ukiangalia upande wa pili, biashara bado zimefunguka. Kuna zile ambazo zimeweza kufunguliwa na zile ambazo bado hazijafunguliwa kwa hofu kuwa huenda siku ikawa si shwari. Lakini kwa wale ambao wameweza kufungua wako na imani kwamba hali iko shwari, lakini kulingana na hali ambayo iko katikati mwa jiji la Nairobi, hali si tete, ila hali iko shwari kufikia sasa. Labda niweze kusema tu na wawili watatu, naona tuko na wazee hapa na tuweze kuongea nao tujue vipi wanatazamia lipi siku ya leo. Labda tuambie unaitwa nani, alafu kwa nini uko leo CBD?
Sasa mimi kwa majina naitwa Frederick Maina. Mimi ni mfanyakazi hapa wa taxi. Sasa unajua nimeonelea nikuje hapa town kwa sababu siwezi kaa nyumbani. Maandamano haitanisaidia nikikaa huko. Ikabidi nikuje hapa ni angalau nione kama nitapata at least lishe ya leo.
Kulingana na wewe, unafikiri maandamano ya leo yataisha vyema, ama wewe kama mfanyabiashara hali unafikiri siku itaisha vizuri?
Ni ngumu kuisha vizuri sababu unajua wenye wanakuja maandamano si lazima wawe ni maandamano wanakuja. Naweza kuwa ni wakora. Unajua na Nairobi kuna watu wanapata nafasi, akipata hiyo nafasi ya maandamano anakuja kupora, sio maandamano.
Labda nikupeleke tu upande wa pili wa eneo hili la jiji la Nairobi. Kumbuka tuko katika barabara ya Standard Street ambapo na kupeleka katika eneo lingine, labda ni kuonyesha tu hali ilivyo. Hatujashuhudia machafuko yote eneo hili, na pia bado upande wa askari tumeweza kushuhudia kwamba askari wameweza kuwekwa kila mahali ili kuweza mtu yote ambaye anaweza kuingia eneo hili asiweze kuleta rabsha ama kuonyesha dalili yote ya kuleta mtafaruko wote katika eneo hili la CBD. Eneo hili bado ukiangalia vizuri tu upande wangu wa pili bado watu wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Magari yameweza kuegeshwa, watu wameweza kuingia katika jiji la Nairobi, na mbali na siku zingine za maandamano utapata kwamba magari hayajaegeshwa wala magari watu hawajakuja nayo katika jiji la Nairobi kwa hofu ya kuweza labda waandamanaji kuweza kupiga vioo ama kuweza kuharibu magari haya. Lakini ukiangalia siku ya leo, ukiangalia vizuri, watu wameweza kuingia katika jiji la Nairobi na kuweza kuhakikisha kwamba pia wao wanazidi kujenga nchi kama kawaida. Na tutazidi kutembea, tunatumai kwamba siku ikiweza kuendelea tutaweza kuwa tunajua iwapo rabsha zitashuhudiwa ama hazitashuhudiwa katika jiji la Nairobi. Tunatazamia pia kuelekea maeneo ya Mathare, maeneo ya Kibera, maeneo ya Kawangware kuweza kuhakikisha kwamba hali ya usalama iko shwari ama haiko shwari. Kulingana na hili, inasemekana kwamba wengi ambao wanatokea maeneo ya Kibera kumeweza kuwekwa malori ya askari ambao ni wale askari wa kuweza kuhakikisha kwamba fujo imeweza kukatizwa kabisa. Kwa sasa katika eneo hili la jiji la Nairobi hali ni shwari na kumetulia, ila tu kijibaridi tu kwa mbali, na sisi kama kawaida tutahakikisha kwamba tumeweza